Hii black yako ina symbolize nini, MCA bana?
Black is new.
Hmm?
Black is the new colored. Black is the new pink. Black is the new orange. Black.
White tu ndio haiwezi kuwa.
Inategemea, lakini hii black ni mambo yote.
Black is the new everything but white.
And then black on black.
Black on black.
Black on black. Lakini yote ni Mungu anasaidia tu.
Black for black.
Black for black, but yote Mungu anasaidia tu, nashukuru. Ni kwamba hii
Watu black people wanajipenda, bro.
black is black power.
Ingekuwa wazungu wanajipenda vile watu weusi wanajipenda, bado wangekuwa na tucolonize.
Black power. Kabisa, man.
Anyway, kuongea mambo ya mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi na black mapenzi. Kuna black people wawili walipendana, mapenzi ikasambaratika, alafu tumekuja kujua za ndani like sijui 4 years later ama ni 10, Mr. Burale and Miss Rosina Mwakideu.
Rosie Mwakideu.
Burale anaitwa nani? Robert Burale.
Robert Burale, pastor,
Pastor, life coach.
life coach, relationship counselor.
Hii mambo ya life coach hii. Hii mambo ya life coach unafikiria mtu hawezi kucoach life. How do you coach someone life?
Yeah,
Unless umekufa ukarudi sasa ndio tufunze. Ama there's nothing like life coach.
hizo ni career, hizo ni career za kujiundia hizo.
Hizo ni career za utapeli. Ah, za career za utapeli.
Hizo ni career za
Basi sijasema Burale ni tapeli.
nasema tu hizo ni career za kuundia.
Unajua ameshtaki mtu 20 million huko.
Unajua vitu zimechange, bamdogo. Vitu zimechange. Kuna career zilikuwa zamani. But now zimekuja career mpya mpya. Unaona?
Unajitengenezea kazi.
Unajitengenezea kazi sababu kazi hakuna. Unaona?
Hata hii yenyu ya MCA haikuwa zamani.
Gani?
Ya MCA haikuwa zamani, imekuja.
MCA Mheshimiwa the Right Honorable Raila Amolo Odinga ndio aliunda hii bana. Watu wakapata hii ma MCA. Zamani ilikuwa councillor.
But man, hii life, yani ukikufa ndo sasa watu wanajua nini ulikuwa unafanya.
Kabisa alifanya kazi poa.
Kama ulikuwa mtu mbaya ukikufa ndo sasa watu wanajua huyu alikuwa hivi. Kama ulikuwa mtu mzuri, Sasa hii manzee, acha tutafika hapo kwanza.
Yeah. Stori za Burale.
Burale.
Burale kesi, I think two of the two,
Alifungulia kina Mwakideu kesi.
I think there were four matters. I think two of them kina nani wameshinda, Mwakideu wameshinda.
Oh.
So I think there's still some more counts. The counts. There were like more than four counts. So two counts wameshinda already.
Burale aliingiza one, ila kwani Burale naye ni snitch aje?
Ni hatari, bro.
Unajua alikuwa anawadai 20 million.
Sasa kwa hiyo 20 imepunguka. Na unajua wakishinda yote,
So 20 divided by 4 inamaanisha kila kesi ni 5 million.
na wakishinda Burale wanaweza mstaki.
Inamgeuka. Hey, hapo sasa ndio inaenda vibaya.
Unaona, wanaweza mstaki.
Hapo sasa ndio hatari. Sasa it's either withdraw kesi
Wanaweza mstaki so. But dogo, hii kitu inatufunza kitu big sana. Don't ever take people for a ride
or for granted.
or for granted. Usiwahi endesha mtu like kama hutaki kuoa mtu achane.
True, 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 true. True.
Na kama umeolewa tulia. Ama kama umeoa tulia. As in, kuna vitu zina
So huu dem hakuwa ametulia kwa ndoa.
dem alitulia.
Dem alikuwa ametulia.
Dem alitulia. Na unajua nilikuwa naangalia story ya huyu dem. She's like any other girl. Sababu alikuwa anasema she was still stupid, naive.
Nani alikuwa anasema?
Huyu dem alikuwa anasema in love au alikuwa kuna hata alikuwa kila kitu alikuwa anaambia, kila kitu alikuwa anaambia Burale, hata mtu akimpigia simu anamwambia that is not being stupid.
Ah, msanii. Msanii naive. Si ni huo sister ya Mwakideu? Burale.
Every lady act like that, especially the first time in the first phase of marriage. Year 1, year 5, year karibu year 7 huko. They'll report love imeshika. Atakwambia nani amenini. Hata anaweza kaa a long time. Every lady, watu wanalala kitanda moja, bro. Huwezi ambia mtu kitu akuje. Hata every lady will say, ataambia mzee wake.
True.
Hata mzee atakaa hivi itamuuma, anaweza ambia wife yake. Ataisema ama anaweza isema na upike kitu.
So dem alikuwa anaambia Burale
Akiambiwa, akimwambia, oh, huyu mzee ujamaa wako ako hivi na hivi, we don't understand him, nini nini, anakuja kuambia Burale, kuna mtu alinini
ako hivi na hivi na hivi. So wana cut off watu, wana cut off watu.
anakata off watu,
Kumbe ni yeye anajiingiza kwa noma.
but unajua hii kitu ya Burale, mi naona ijakuja vizuri. Mi naona ladies, they should not act independent in marriage. Umeelewa? Umeelewa?
Ukigusianga hapo kwa independence ya ladies wanachemkaga.
Sababu ladies, if you're married, you're married. Kuna wale mademu wajaolewa. Those are independent ladies. Una get?
Wanaweza decide time ya kurudi kwa hao, wanaweza decide time ya kutoka kwa hao and everything. But when you're married, hapo ni kitu tofauti. Unaget? So kwa marriage ama kwa relationship yenye iko very strong, hakuna independence, bro. Hiyo hakuna hiyo, bro.
The man is the head.
The man is the head.
Yeah.
And then pia I think udema could take time ku understand huyu msee in terms of courtship, na pia maybe huyu msee aku take time ku understand udem lakini sana sana ni kama udem aku take time.
Bro, how much time do you need to understand someone? Unajua watu ni pretenders. Mtu anaweza act for 10 years, bro.
Lakini bro, mtu hawezi act for long.
Mtu anaweza act for long.
Mtu anaweza act tu, lakini utamuwai.
Ndio sasa hiyo time unamuwai is already mshaingia huko.
Because you know, you need to know what we only need to know ni character ya msee. So ukishashika character yake, hata akienda mahali, wewe unajua wewe anakuwa na hii character. So you can just still join dots, unaelewa?
Bro, hujaona watu wameseparate after 30 years of marriage?
Nishaona.
Wengi sana.
Lakini unaona vitu kama hizo.
Na kuna watu wamekuwa married after wamejuana for one month na wamekaa.
Yeah. I think mimi kitu naweza kwambia dogo. Kitu inaweza fanya watu wawachane kwa marriage sana sana si kukosa. Ule mtu ameachana sababu ya kukosa, huyu mtu hakuwa genuine.
Kukosa nini?
Kukosa yani
Kukosa pesa, mahitaji ama kukosa,
kukosa mahitaji nini? Unaona life ikwagi peanut and butter every day. Mimi nakumbuka dogo ni ile time tulianza, nikianza na wife, nilikuwa na kakitu. Una get? Lakini kuna time ikafika bro, mambo ikakuwa hard dogo. Mimi nilikuwa na get offer ya kubaiwa dinner, dogo, na ipack niende nayo tukule kwa hao. Nasema sitakula hapa because najua una get.
which is responsible, eh? Which is responsible when you're in such a situation. But sasa ukiangalia historia ya Burale, unaona? Hawa watu siwezi sema tu walikuwa wamekosa. Hawa watu ni deception ilikuwa inaendelea.
Alafu
Unaona? Because unasikia, niliona hiyo story ya Rosina anasema hata Burale sijui alikuwa anajaribu kukatia mabeste zake, anawaomba do. Ehe. But I think kitu ilifanya Burale aende kotini ni vile ilisemekana apigi kitu.
And I think it really popped up.
Ikaingia kwa ego.
It really popped up so much for me. Hiyo element ya kutopiga kitu, hiyo element ya kuto get conjugal rights. Hiyo kitu ndio Rosina alisema mimi yenyewe mali hakuna conjugal rights, hapo siwezi kaa. Alisema hivyo.
Na unajua ni pastor. Unajua pastor saa zingine Mungu anamwambia saa hii tulia. There's something big I'm working on in your life.
Buddha for a man is different.
Na huyo msichana ni kama hakuwa anaelewa calling ya Pastor Burale. Mungu amemwambia pastor, for the next 5 years don't engage in sexual activity.
Unajua sasa if you don't want to engage in sexual activity, don't marry.
Na pia pastor ni Mungu alimwambia marry. Wewe unajua Mary alizaa akiwa bikra.
Hiyo ni situation tofauti. Unaona nini nani dogo? Udem alitaka conjugal rights like any other girl or boy in a relationship wenye wako married. Not only it went from bad to worse. Una get? Hiyo time alisema wamefanya wedding, wameenda honeymoon bro. Mtu akugusi.